Halo,
Halo.
nimekupigia simu kwa sababu nakuheshimu sana. Nimekupigia kwa kukuheshimu tu, ila ule ujinga na upumbavu ulioufanya mimi naujua man, na usitake kunijua mimi ni nani man. Nilikukataza usije na mtu man, ninajua kila kitu kuhusu wewe man.
No, naomba unisamehe kakaangu. Hakika litajirudia tena.
Sasa nisikilize kwa makini man. Mkataba wangu mimi na wewe ni tufanye umuokoe mume wako man. Je, umemchoka mume wako, si ndo manake?
Hapana kakaangu, hapana, sijamchoka.
Aya, kama hujamchoka, kwa nini unafanya vitu vya kipumbavu ambavyo mimi na wewe tunatakiwa tukubaliane kufanya? Wewe unanizungusha man. Ha? Yaani wewe unajifanya unampenda mume wako, mimi ambaye nimetendewa ubaya kwenye ndoa yangu unanichukulia kawaida sana man. Haya, nisikilize man, mimi najua kila kitu kuhusu wewe man. Neno langu la mwisho kwako man, kama utahitaji tuzungumze mimi na wewe, tuje tufanye hapa, ila kwa huyu mume wako ana masaa 48 anafariki man, kwa kukosa chakula.
Hapana kakaangu, tusifikie huko. Nipe chansi ya mwisho.
Inakupungua nini man wewe kuja kufanya na mimi wakati mume wako alifanya na mke wangu man, kaenjoy man. Haya. Kuwa nawe na roho ya huruma man, nipe kidogo man. Haya, nipe man. Sasa nisikilize nikwambie man, kama unacheza na mimi basi unacheza na moto hatari. Kama unampenda kweli mume wako na unasema hujamchoka, basi mume wako utamkuta mtaroni.
Kaka hapana, nakuomba, nakuomba kakaangu, usifanye kitendo kama hiko.
Sio nisifanye hivyo. Sasa ngoja nikwambie, mume wako hajala ana siku kama 5 man. Sasa una masaa 48 ya kumuokoa mume wako. Aidha umkute mtaroni amekufa man, aidha uje tufanye ili umuokoe mume wako man. Ukichelewa anakufa na njaa man.
Najiuliza wapi nitaipata furaha, najiuliza lini nitapita hizi shida. Nipo kifungoni, sijui lini nitatoka, mbele sioni, nahisi tu nitachoka. Dunia simama, maana napoenda wala sipajui, kichwa kimeinama, mimfuai kwangu.
Wow, Maria.
Mambo.
Poa mzima.
Mzima za kwako?
Naona leo mapema mamangu.
Eh.
Najua kabisa hata mimi mwenyewe napata furaha, najua kabisa ushaanza kunipenda penda.
Hamna bwana, usije kafanya nisahau kilichonileta.
Nini tena kile mpaka unasema nimesahau?
Na shida ya pesa, si unajua mazingira pale nyumbani jinsi yalivyo.
Kama shinga?
Chochote tu ulichokuwa nacho.
Sasa ndio useme kwamba shinga pesa, mimi najua kwamba unahitaji kiasi gani jamani mamangu.
Hata 20,000.
Okay, sasa ndio kama hivyo jamani. Wewe unakuwa unajibana bana kama vile au tumeanza kujuana leo? Sasa unachokiogopa nini? Kuwa free bwana. Okay. Okay, basi ngoja niangalie hapo kiasi kidogo.
Asante.
Shika na.
Eh?
Nikuongeze.
Ni wewe tu.
Okay. Basi sawa, utaangalia na mazingira mengine.
Aya, asante, nashukuru.
Kuwa free mamangu. Mimi sipendi ukiwa unalalamika lalamika. Najua kabisa wewe ndio malaika wangu. Eh? Na wewe ndio kila kitu kwangu. Sasa ukiwa unalalamika mimi nafikiri nitajisikiaje yani? Kwa hiyo kuwa free mamangu. Kwa ni nyumbani hapo?
Naelekea nyumbani.
Okay, niache basi niendelee kukaa kazini hapa juu tunafanyaje?
Aya, sawa.
Okay, baadaye.
Mimi naenda.
Hapo. Maria.
Be?
Nakupenda sana mamangu.
Nakupenda pia.
Asante.
Yeah.
Toto.
Yule kaka anaonekana na huzuni, na sijui kwa nini namfikiria hata. Na hata macho yako ukimwangalia anaonyesha kabisa sio mtu mwenye furaha. Lakini moyo wangu unanituma nimsaidie. Sio kuna shida gani? Maana hata siku ile nilivyomwagia maji, ni moyo wangu unanisuta kweli. Lakini mimi sikufanya kwa makusudi. Ilitokea tu kama bahati mbaya. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie. Namuonea huruma kweli, yaani unaweza useme ni ndugu yangu. Ila kwa kuwa moyo wangu unanituma nimsaidie, nitamsaidia. Kwa sababu huwezi ukajua yule ni nani. Kwa hiyo acha nifanye kile ambacho moyo wangu unataka nifanye.
Halo. Nakuja. Ah, Faraja tena mambo mengi watoto wa kike. Shogangu nakuja sasa hivi. Namalizia. Sichelewi, sichelewi. Nisubiri, naomba uvute muda kwa ajili yangu, nisubiri. Ah, basi poa ndugu wangu. Haya, poa poa.
Mke wangu,
Abe.
mbona sasa hivi uko busy sana? Asubuhi uko busy, mchana uko busy, usiku uko busy, na kwa madai kwamba umechoka. Mke wangu, kuna muda nahitaji kuongea na wewe, at least hata nusu saa tu, lakini nakosa muda wa kuongea na wewe kweli.
Mume wangu usijali. Kuhusu kuongea na mimi utaongea na mimi. Tunajua sasa hivi asubuhi asubuhi lazima tuende tukatafute chochote kitu kwa ajili ya kula humu ndani. Sasa unafikiri mangu tukikaa tunafanyaje?
Kwa kuhusu kupata muda utaupata tu wa kutosha. Tena tutaongea vizuri, ila sasa hivi niache kwanza kwa sababu sina muda mume wangu. Sawa? Nakupenda mume wangu. Mume wangu.
Ndoa ni agano, tamasha la heshima, wokovu wa roho, mafunzo ya thamani ya milele. Lakini ukifanya umalaya kama Gumbwa na Serena, utajikuta kwenye machungu, ukilia majuto kila siku. Franka na Maria kumpa maumivu Baisa, kipofu asiyeona kitu, nyumbu anampenda kipofu bila kujali uchafu wa Maria kwa Baisa.
Dada Rahma, mbona una mawazo sana dadangu?
Ni kweli mdogo wangu, sipo sawa kabisa. Kuna mambo yananisumbua.
Okay, kwanza shikamoo.
Maraba.
Unatokea wapi huku una stress sana, alafu mwisho wa siku utakuja ugongwe hata na pikipiki barabarani. Unakuwa na mawazo sana dadangu, sijakuzoea hivyo.
Hapa nilipo natokea kazini, naelekea nyumbani. Ila niko kitu nataka nikuulize. Kwani walemavu wanachukuliwaje?
Walemavu ni watu wa kawaida, na mlemavu anaweza akazaliwa na ulemavu wake au anaweza akazaliwa vizuri baadaye akapata ulemavu. Kwani kuna shida gani dadangu?
Juzi kati vile kuna mkaka alipita pale ofisini kwangu. Nilikuwa naosha vyombo. Sasa katika harakati za hapa na pale nikajikuta nimemwagia maji machafu. Na yule kaka ni mlemavu, yani ni kipofu haoni. Basi mimi ikabidi nimchukue nimpeleke mpaka nyumbani kwangu. Nimefika pale nyumbani, nimefua nguo zake nimezianika. Sasa nikaa nimekaa naye pale nyumbani. Kusema kweli, historia alionipa kweli inaniumiza. Yaani anaonekana ni mtu ambaye ananyanyasika. Yaani uso wake hauna nuru. Yaani nikijumlisha na mimi jinsi nilivyomwagia maji ya uchafu. Yaani basi mimi roho inaniuma. Najiona kama nimefanya kwa makusudi. Najiona mkosefu.
Usijali dadangu, kwa kuwa msamaha ulimuomba, kumfulia umemfulia, wala usijali. Lakini nashindwa kuelewa, sijui ni kwa sababu gani binadamu tunafanyiana mambo ya kikatili kama hayo. Kwa sababu gani walemavu wanapenda kunyanyasika sana, na kati walemavu wanaweza kufanya kazi yoyote nzuri na wakaendelesha familia zao vizuri. Anko wangu yule si unamjua?
Namjua.
Anko wangu yule anashona na anafanya kazi vizuri, watoto wanaenda shule vizuri, wanakula vizuri, wanalala pazuri. Mimi pia nikiamua kwenda pale kumwomba hela ya vocha ananipa. Ila usijali, usiwe na mawazo kiasi hiko dadangu. Msamaha umemuomba, umemfulia, umehakikisha ameondoka salama. Lakini usiwe na mawazo. Yaani ukikaa hivyo dadangu, mimi sijakuzoea. Nataka nione tabasamu lako.
Nitatabasamu, lakini hichi kitu kinanitafuna sana. Yaani hata nikiwa kazini, sielewi kwa nini moyo wangu unaniuma sana sana. Yule kaka ni anatia huruma. Lakini sawa, acha nifike nyumbani nikapumzike kwa kweli. Yaani
Dada, usiseme hivyo. Mimi nimekuzoea na tabasamu. Yaani kuhusiana na huyo mkaka, kuna siku nyingine pia utakutana naye barabarani. Kuna siku nyingine anaweza kaja hata mgawani kwako pale na ukatabasamu pia, ukamwomba msamaha na ukazidi kumkea. Usijali dadangu, nataka nione tu tabasamu lako. Usiwe hivyo.
Ah, sawa. Acha nifike nyumbani, maana kazi zangu zenyewe unazijua hizi. Nimepeleka chakula huko, nimetoka huko, nimeenda kule. Yaani hapa nimechoka, sina hata hali.
Mimi naelekea hapo chini kwa shoga yangu tupige story mbili tatu afu nirudi nyumbani.
Ah, sawa, ni begi changu mimi. Haya mdogo wangu, acha nifike nyumbani mimi.
Haya, dada bana, usiwe na mawazo. Utakuja ugongwe na bodaboda.
Haya sawa.
Haya, bye.
Na anajiamini nini kutufanyia haya yote anayoyafanya? Na kwa nini anakuwa hatua mbili mbele yetu kwa kila mpango tunaopanga? Maskini rafiki yangu Kipepeo amekumbwa na matatizo makubwa sana, na yeye ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, na marafiki ni lazima kusaidiana. Hivyo siwezi kumwacha kwenye haya matatizo. Ni lazima nitafute njia nyingine ya kumsaidia. Ni lazima nifungue ukurasa wangu mwingine ili nimsaidie kutoka kwenye haya matatizo bila ya yeye kuwa kwenye hatari ya aina yoyote ile. Inabidi kupambana sasa.
Haya mama, hatimaye imekuwa jambo la heri. Na uzuri tunakutana hapa hapa, sisi sio milima. Haya, uliniambia utanitafuta, nimeshindwa kumwaga mimavi pale kutokana umeniambia nitakutafuta Kobelo. Haya mamangu. Msimamo ukoje?
Unajua Kobelo, sema ile siku niliongea kwa sababu nilikuwa namficha mama, ila mimi msimamo wangu uko pale pale.
Kwamba unitaki?
Ndio.
Ah, kwamba mamako pale umemdanganya. Kama umeweza kudanganya mamako, wewe shindi kuidanganya hata dini wewe, kwamba kuambia hujazini ukiwa unazini. Ora, mimi nachotaka kama unipendi basi nimekubali. Hela zangu. Mama, mbona unashindwa kunikumbuka mimi? Mimi nimetoa changu ambazo nguvu zangu, nipe langu niondoke, usilete hizo. Nipe langu niondoke. Mimi sawa, nimekubali, mimi poa, nimelika.
Kobelo, nisikilize basi. Okay, sawa, nimekuelewa. Hela zako nitakupa, lakini leo sina hela. Mpaka mama akinipa hela kwenda nanilio nitakupa.
Una akili wewe? Una akili?
Kobelo.
Sikiliza. Mimi unajua mimi nitakuja kufanya kitu kibaya ukaja kuniona kama nina roho mbaya.
Lakini
Mimi hela yangu kama unipendi hapa basi nipe hela zangu, nitakupigia kidako mkingisa, nitaenda kukushenyeta hata pale. Mimi si cha kuisemea kushenyeta.
Kobelo, lakini mbona unakuwa mkali kwa mtoto?
Nini wewe? Mimi hapa nachotaka mimi nakuua haki ya Mungu afe baba kaburini. Mimi nakuua hapa hapa.
Tuongee basi, tuongee sasa.
Mimi siangali mtu atakipita. Tuongee nini?
Niachilie kwanza, utaonekana kama mwizi.
Usiniambie nini?
Lakini Kobelo, mbona unakuwa mkaidi kwa mtoto wa kike? Mtoto wa kike anapenda kubembelezwa.
Anapenda kubembelezwa vipi sasa ukiwa nani?
Niachilie sasa tuongee vizuri.
Haya, ongea, ongea.
Kwanza ushanitonesha hadi jicho langu.
Oh, mimi nitakukunyuga.
Sawa, nimekuelewa Kobelo.
Umenikubalia.
Lakini sikiliza sasa.
Lakini nini?
Yaani Kobelo, Kobelo, Kobelo nisikilize.
We. Twende.
Maria, mke wangu, mbona umebadilika mke wangu? Wewe ndo mtu ambaye muda wote ulikuwa unaniambia kwamba utakuwa upande wangu, lakini mbona mienendo yako sasa siielewi? Hutaki kunipa muda, hutaki kunisikiliza. Hivi kuna upendo tena hapa? Lakini hapana, mke wangu mimi ananipenda. Ya, ananipenda Maria. Lakini mbona amekuwa hivi? Kwamba kuna kitu nimemkosea? Au alisema atasimama na mimi, amechoka, amevuta kiti, amekaa, nimebaki nimesimama mwenyewe. Naanza kujisikia upweke sasa. Naanza kuona dunia ikizunguka taratibu. Maria, tafadhali Maria, wewe ndo mwanamke ambaye Kwa wakati huu nilionao, unatakiwa uwe karibu yangu. Ee Mungu, nakuomba, kama nilikuomba vitu vingi, basi naomba vyote uvifute. Naomba nikuombe ombi moja tu. Naomba Mungu Maria asibadilike. Nitakuwa mgeni wa nani Mungu? Mimi sioni na huku sio nyumbani kwetu. Nitakuwa mgeni wa nani? Sioni usiku, sioni mchana. Mungu naomba simama na mke wangu Maria. Mungu naomba muangalie Maria. Kama anayoyafanya ni ya heri, basi kila kitu kiwe sawa. Na kama kuna namna anapotea, Mungu naomba mrudishe kwenye njia. Ndo mwanamke ninayempenda, ndo msaada wangu, ndo fimbo yangu. It's okay, it's okay. Baisa usilie. Baisa wewe ni mwanaume, usilie. Kila kitu kitakuwa sawa. Mke wako Maria anakupenda. Ananipenda eh? Ya, anakupenda Maria. Kweli? Ya. Okay. Futa machozi, wewe ni mwanaume. Maria ni mwanaume. Mwingine anaumiza. Ya, kweli. It's okay. Sawa.
Nisikilize nikwambie man, tena unielewe kwa makini man. Mimi ni mtu mzuri sana, alafu mimi ni mtu mbaya sana. Sasa wewe unataka kujua ubaya wangu man. Nisikilize kwa makini man. Hiyo tabia ya kujifanya kielele na unataka kujua roho yangu ya pili mimi ni nani man? Ha? Kwa nini unakuwa na kielele man kwa mambo ambayo yasiokuhusu? Kwa nini usiendelee kutafuta hata mabwana zako man, ukaendeleza kuendeleza penzi lako man? Hey, unafuatilia mambo ya watu. Hey, unajua mume wa yule mke wa Gumbwa alichonifanyia mimi man. Ha? Au unaleta kielele chako mswede man, kuna jambo litakupata man. Sasa mimi nakushauri fanya mambo yako kabla umauti haujakupata. Namaanisha ninavyoongea. Kwa nini unanifuatilia? Ha? Kwa nini unanifuatilia man? Kaa mbali na mimi. Achana na mume wa kipepeo kuleta kielele chako kumfuatilia man. Unachokitafuta ni kifo, umauti. Sasa funga bakuli lako usije ukapoteana man.
Halo, salamu. Dalili zote zinaonyesha kuwa ndo yeye. Nina uhakika kabisa ndo yeye. Ndiyo. Sawa, hamna shida. Asante, na wewe pia.
Mke wangu.
Be.
Samahani kama umeiona fimbo yangu, maana nimejaribu kutafuta sehemu nayo kaga sijaiona.
Sasa mume wangu mimi na fimbo yako wapi na wapi jamani? Iangalia vitu labda ilianguka bahati mbaya huko ndani.
Mara nyingi huwa ninaweka pale ninapolala kwa pembeni. Sasa kila nikipapasa pale siioni. Tafadhali labda kama uliiona wakati unafanya usafi.
Sijaiona, wewe tizame vizuri. Labda itakuwa jana ulivyoenda huko nanio barabarani itakuwa labda ulisahau, maana wewe nawe unajikuta na mambo mengi kama ungangano. Yaani una mambo mengi utafikiri unajua kweli kutafuta pesa, kumbe hamna lolote.
Yaani lengo la kuwahi kuondoka hapa, Kobelo kanipigia simu. Kaniambia kwamba kuna kazi tukaiangalie ili kama ipo kesho tuanze kufanya. Sasa kila nikitafuta fimbo yangu ndani siioni. Ndio maana nikasema nikuulize wewe kwa sababu ndani nakaa na wewe. Kama umeiona sehemu yoyote basi naomba unipatie ili niweze kuondoka.
Lakini si unajua kama hiyo fimbo yako ndio macho yako. Sasa unaanzaje kuweka ovyo ovyo? Unaanzaje kuweka ovyo ovyo?
Sawa. Ngoja niangalie.
Wewe angalia tu humo ndani, angalia pale chini itakuwa labda ilianguka kwa bahati mbaya, ila mimi hapa kunyanyuka nimechoka.
Ndoa ni kama wokovu, usiharibu na dhambi, heshimu kiapo, jenga imani kwa wema. Umalaya sio mzuri, kisasi ni kibaya, heshima kwa ndoa ndiyo njia ya baraka. Bwana Selina, mfano wa kujifunza. Frank na Maria, tusisahau mafunzo yao. Rutamana alichukia, lakini alisamehe. Upendo wa kweli ni msingi wa ndoa. Ila Rutamana upendo wa kweli na kisasi chake kwa kumwabaisa. Kupenda tena sio kosa lake.
Ah, mchumbangu Paliniti. Pole sana kwa kuchelewa. Maana nilivyosikia tu taarifa humu mtuma mtu kwamba kamuite Kobelo tukutane pale kwenye mwembe. Alo, nikasema kabisa hapa sipo pa kuchelewa. Umeona mchumbangu. Ah, vipi toka siku ile ile umenifurahisha mchumbangu. Haya ndio mambo kwa nataka mimi. Kunizungusha zungusha ndio nini? Toka siku ile mwenzako moyo wangu uko mwelele mwelele. Afu uzuri nimekuja na hichi nchobarikiwa. Mungu kasema kabisa, Kobelo, ukiwa na mpenzi lazima ujue kumhudumia. Hii kwa Kiingereza inaitwaje? Mengo. Nimekutia mengo mchumbangu.
Asante.
Isi yangu hiyo. Ah, nyashi nyashi na nyashi nyashi. We, baba yake watakufa watu kabisa. Unadeki. Hii chuma ya Kobelo hii.
Lakini Kobelo, mimi sijakuitia hapa kunipa zawadi au kuniangalia nyashi yangu.
Niambie mchumbangu. Ah, umenitia nini mke wangu?
Si unajua mimi nasoma.
Ah, kusoma nini sasa? Usitaki kuniambia kwamba kwa sababu unasoma tuachane tena. Oya Paliniti, mimi sitokuelewa.
Hapana Kobelo. Unakumbuka ile siku tumefanya mapenzi mimi na wewe? Baada ya wiki moja nilijisikia kama nina dalili za ujauzito.
Unasemaje?
Kobelo, hapa kijijini sina mwanaume mwingine zaidi yako, na unajua mamangu alivyokuwa mkali. Mimi unajua atanipiga sana, na kingine mimi nasoma, kwa hiyo itakuwa tatizo kwa upande wangu.
We, usitaki kuniambia ushenzi mimi. Kwirika. Wewe tayari naona. Yaani tayari mara moja ishaingia nini? Eh? Oya wewe Paliniti, wewe una matatizo gani? Mara moja tena imekuwa wiki mbili sijui toka siku ile, na mimi hapa nikajua toka hivyo mtuma mtu umenimisi tena. Wewe toka wiki mbili. Bora tungerudi hapa katikati tena. Eh? Yaani hata kufaidi sijafaidi tena, hiyo mara moja kwa mbinde, mara tukutane na mama wakwe, mara kunisingizia chote. Wewe bora ingekuwa mara mbili nimeshenyeta hapo, ingekuwa sawa mjomba, sawa. Alafu toka nilivyofanya na wewe zimepita mbe wiki mbili ama wiki tatu, hapa katikati tumefanya.
Kobelo, mimi sina mwanaume.
Oya Nige tunda langu. Nilichogundua mwanamke una mapenzi ya dhati, ila kumbe unataka kucheza na akili za Kobelo. Mimi crazy brain.
Hamna Kobelo, mimba ni ya kwako, sina mwanaume mwingine.
Oya, mimi chizi. Mimi nasipewi mimba kiupumbavu upumbavu. Kwilika. Jama, mbona unataka kunitia mkosi nikajua hii safari ya mapenzi tayari ishaanza vizuri. Safari ya mapenzi inaanza na kusingiziwa mimba za kusingizia. Oya, mimi sisingiziwi mimba, sisingiziwi mtoto. Kwilika. Koma tu, sintie mkosi madako yako. Oya, nitakutia konzi tena ukome. Iyo mimba katafute mtu alokushenyeta wiki hii. Kobelo muone kama chui.
Kobelo.
Kichwa kimeinama, mimfuai. Ah.
Rutaman, msanii wa matumaini, anasimama, anainua wengine juu angani, kwa talanta, kwa bidii na kwa moyo wa dhati, anatuonyesha hata giza lina mwisho kabisa. Wasanii wa jana leo wanang'aa, kwa msaada wake ndoto zinatimia. Safari si rahisi, lakini anaweka msimamo. Tunasonga mbele kwa imani, tunasimama. Rutaman, mwanga wa tumaini, tunakushukuru kwa moyo wa dhahabu. Mungu akubariki, akupe maisha mema, uendelee kuinua, uzidi kuwa jembe. Rutaman, baraka kwa wengi, tunaomba mema. Safari yako ikamilike kwa watu wote, usikate tamaa, kwa msaada wako nyota zinaangaza. Kwa maneno yake nguvu tunapata, kwa msaada wake vipaji vinatambuliwa. Hakuna mdogo, hakuna mkubwa, wote ni sawa kwa Rutaman. Ndoto zote ni halali kabisa, kila mtu ana nafasi, hakuna wa kukataliwa. Maisha ni safari, twende sote kwa nia moja, tuombe kwa Mungu atunze moyo wako. Tamani jina lako litaishi vizazi vyote. Rutaman, mwanga wa tumaini, tunakushukuru kwa moyo wa dhahabu. Mungu akubariki, akupe maisha mema, uendelee kuinua, uzidi kuwa jembe. Rutaman, baraka kwa wengi, tunaomba mema. Safari yako ikamilike kwa watu wote, usikate tamaa, kwa msaada wako nyota zinaangaza. Kwa wale waliopoteza umewapa mwelekeo, kwa wale waliokata tamaa umewapa faraja. Rutaman, wewe ni shujaa wa mioyo. Mungu akulinde, akupe nguvu zaidi. Rutaman, jina lako ni taa, mwanga wa matumaini kwa wote wanaotafuta. Tuendelee mbele tukiimba kwa sauti. Rutaman, Mungu awe nawe milele na daima.